Okay, so baada ya yote mbegu ilipandwa, ukaondoka, ukaanza kutafuta mwenyewe, and then kipi kilikurudisha sasa?
Mimi nilienda kuchimba dhahabu Chunya mara ya kwanza baada ya kutoka Malawi. Tulipandisha milimani Mbeya, tukaenda Chunya, mambo yakaharibika, tukaenda Kongo, mambo yakaharibika, tumerudi sasa. Unaona, nikaenda tena Chunya, sasa maini Makongorosi, Matunda, Mwaoga Press, ni Pros, Sangambi, Kiwanja, tunachimba dhahabu, wachimbaji wadogo wadogo.
Ndiyo.
Na nilikuwa natamani kuwa na fedha, maisha ya fedha, fedha ni ulinzi. Kama una hela una ulinzi. Fedha ni ulinzi. Na mimi natamani kuwa na fedha mara nyingi, tena ya kutosha huyo. Kwa hiyo ndio basi sasa nilipoenda tena Chunya, nimerudi nikapeleka vinyago Arusha. Nilikuwa naishi Kijenge, nauza vinyago Arusha Hotel, nikafilisika tena. Nikarudi nikasema mimi hapa nasafisha vinyago vyangu napeleka Kilimanjaro Hotel, wakati ule ipo Kilimanjaro Hotel, Monterey ipo. Napeleka vinyago hapa, nikitoka hapa narudi tena kwenye machimbo. Nikaweka nadhiri kwamba nikienda safari kwenye machimbo nitarudi maiti au tajiri. Wazo la kuwa tajiri lipo sana. Nitarudi maiti au tajiri. Sasa pale Pugu Kajiungeni nilinunua viwanja, nilikuwa nimejenga kajumba changu karibu na kanisa. Kwa hiyo nilikuwa naenda kanisani. Watu wale waliniona mimi, wakati wote nilikuwa nawaza maisha. Sinywi pombe, sifanyi nini, sio kwamba pombe kwangu sikuitaka, mimi mwenyewe akili yangu kama nimelewa. Alafu niongeze na pombe itakuwa lazima ujitambue mwenyewe. Gari yenyewe limewaka kabla hujanywa. Maisha unaongeza na ulabu, mbona itakuwa balaa lingine. Kwa hiyo mimi nikaona sinywi. Napenda sasa kanisa, naenda kanisani, wale ndio walinichagua wenyewe. Sio kwamba mimi niliomba, na wale walinichagua kwa namna hii ulivyo hivi. Na miaka karibu 40 sina mke, sina habari ya kuoa wala nini, sina habari wala habari ya mtoto. Huyo nilimuoa nikiwa na miaka 40, huyo ni daktari wa wanadamu. Nimeenda kutibiwa nikamwona, nikamwambia ugonjwa wa kwanza umepona, ugonjwa wangu sasa hivi ni wewe. Akaniambia toka nje, mgonjwa gani namna una akili kweli wewe? Lakini baada ya miaka 4 tukaoana. Kila mtu anapata mke wake kwenye msiba, nyewe mnalia, anapata demu hapo. Msiba ule umempatia demu. Unaona? Kwa hiyo mimi pale wakanichagua nikakataa. Nilienda tena Arusha nikafilisika na vinyago vyangu. Mimi nachonga vinyago. Taleta picha hapa utashangaa.
Mara pili unaniambia na ni bora ulete hilo deni.
Nikakataa. Unaona, nilipokataa tena wakanichagua tena. Nikakubali kwenda. Sasa mwaka 2001 nilikuja kuhubiri hapa Msasani. Wakati kina Charles Kimei wapo, kina Baria Gati wapo, kina Alson Shuma marehemu Komali wapo, kina Frank Foy wapo, wakaniona mwenye mabasi ya Joel Mabiba huyu, mwenye mabasi JM. Wakaniona wakasema tafuta chuo popote duniani tutakusomesha. Ndio nikatafuta chuo sasa. Nikaenda, nimesoma, nimerudi nikafanya huduma mara ya kwanza mazoezi yangu Kunduchi. Nikapangiwa Kibangu karibu na mzee wa Pako kule Kibangu. Kutoka Kibangu nikaenda Kariakoo Kigogo. Nimekaa Kigogo sana. Ndipo nilipoanzisha kwaya watumia ndumu na ngada. Vijana wangu watumia madawa kule hivyo. Shetani aone mtu asiyekuwa na akili. Baada ya pale nikarudishwa Wazoeli. Wazoeli nikafanya miaka 2 nikaandika barua ya kuacha. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu. Mwenyewe mwaka 2021 Januari. Miaka 5 bado mbele ya kufanya kazi nikasema inatosha. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Na mimi umri umekwenda, mchungaji unasinzia mbele kama kuku wa mazingaumbwe. Mpaka ujue umeanzia wapi. Ngoja nijiondokee. Kuku wa mazingaumbwe kuku wa kisasa. Utafikiri unazamia maombi kumbe wanakufa. Naona hapa ngoja nijiondokee. Sasa mchungaji ututembelee. Umri mimi pia nahitaji kutembelewa. Nimtembelee naye. Nimeacha nafanya taasisi yangu ya vijana wa dawa za kulevya, wakaka wa mitaani, wadada wa mitaani, ndio marafiki zangu sasa hivi. Hao ni watu wa thamani. Dhambi haiondoi thamani ya mtu. Thamani ya mtu kama sarafu ya shilingi 500. Ukiingia toilet ukiosha haiwe 150 inabaki 500 ile ile. Sio tunawatazama wanadamu tunawalaumu kwa matendo madogo tu ya nje. Mungu bado anawapenda, ndio maana wapo duniani. Angepewa nafasi wanadamu wangetumeza tungali hai. Yupo Mungu anayetupenda. Ndio maana vitu muhimu vyote ameshika Mungu, hata hewa ameshika Mungu. Ungeshika watu hewa, wangevuta matajiri, sio tungekufa. Vocha tu inakushinda, unanunua vocha. Nyota 149, nyota leli, hewa ungevuta wapi? Hata mchawi anavuta fa fa hewa fa fa, vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Kuzaliwa ameshika Mungu, kufa ameshika Mungu. Kwa hiyo nikaona mimi nashughulika na hawa, ndio maana najenga sober house Kibaha. Kule nitawafundisha boxing, ndonga, bado maisha yapo. Nitawafundisha kukimbia kule, nitawafundisha maisha mengi, maisha yataendelea. Watatoka, kuna wengi wametoka tayari. Wenye masters, wenye PhD wametoka, mimi nimewatoa huko. Wazima leo. Mwenyekiti wa soba nini taasisi ya HIV na Ukimwi Tanzania, Mwalimu Mtongole. Huyo namsema wazi na wananiita kwenye makusanyiko mbalimbali, ametoka. Walimkatia tamaa, ameenda soba mara 5, hakupona. Kwangu amepona. Pale nyumbani ninao waliwakataa kwao, wamewakataa soba. Vichaa, hakuna kichaa. Watu wanahitaji kurejeshwa tu kwa amani. Mungu ametupa uwezo wa kusaidia wengine. Hatupo kwa ajili yetu. Kwa hiyo mimi nikaingia huko baadaye nikaacha mwenyewe. Nahitaji nizungumze na hawa wa thamani wasiokuwa na sadaka. Mimi nawataka wasiokuwa na sadaka.
Watu wakati tunasubiri wenye sadaka. Mwenye sadaka anaimbiwa nyimbo, mwenye hela nyingi. Baba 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 ana hela huyo. Usipokuwa na hela uimbiwi. Amependeza na koti lake na suti yake, hajapendeza chochote, hela ndio iliyopendeza. Mimi maisha yanaendelea hivyo. Mimi nawataka hao ambao hawana hata senti 5. Au tuseme nao na wafungulia miradi midogo midogo, saa hizi nawapa nguo za kuuza, mitumba ya kuuza, jero buku. Maisha yanaendelea. Ukija kwangu pale mitumba kibao watu wanaleta. Na hapa wanauza. Wanakuja pale wenye tabu ya afya na magonjwa wanakula bure kwenye mgao. Ugali jero mboga kwenu. Wale kina mama na wakopesha 50 50, 40 40, wanauza miguu ya kuku hapa, kijana anapata ugali hapa anapata mguu wa kuku, safari inaendelea. Sisi ka mboga yetu kuku, kuku ndio miguu ya kuku ndio mboga bora duniani.
Mimi napenda sana.
Unamsifu kuku, msifu aliyobeba kuku.
Mimi napenda sana.
Aliyobeba kuku miguu ndio mboga bora. Msifu aliyobeba kuku.
Niko na aina kama 40 hivi za kupika miguu ya kuku, nitashare na wewe kama utapenda, lakini
Sawa. Safi.
Nadhani itafaa sana hata kwa kina bi mkubwa hapo kwa ajili ya ku spice up vitu.
Amen.
Mtu ajue kabisa kwamba hii labda ni ya hivi, hii ni ya hivi, anachagua miguu gani. Nataka uniambie sasa kuendesha hivyo vitu vyote, wewe kama rich kid, rich billionaire, wapi unapata hizo hela?
Sasa hizi mimi naalikwa sana. Mimi na manager sasa hizi, huwezi kuniita hivi hivi. Unaniita hivi hapa kwako nimekuja.
Mimi kwa hiyo ndo nimepata bahati.
Hawa ndio walionipandisha media, siwezi kuwakataa. Wakiniita naenda, lakini mtu mwingine akiniita hapa anazungumza na manager wangu. Maisha yapo, mimi na manager naajiri watu sasa hizi. Na dereva, ya nimetoka Dodoma juzi, nimeitwa huko wapi? Kila eneo. Sipumziki, nikitoka hapa kesho safari ya Moro. Kutoka Moro ni kwa Handeni, kutoka Handeni Dodoma. Ukiniita kwenye back party, nikisimama nikishika mdomo wangu dakika 30 unanipa hela ya kutosha. Kwa hiyo ukiniita kanisani uniiti tena, nendeni kwa amani ya Bwana. Amani itakusubiri baadaye. Hapa amani pia muhimu. Amani baadaye. Wote tunayo amani, sio ile ubeba amani tu. Kwa hiyo sasa hizi nafanya shughuli, mimi nachonga vinyago bado. Mimi ninalima, nakula mafuta ya alizeti ya shambani January December. Kwa maisha yanaendelea. Hakuna kushindwa kwenye maisha. Nafuga kuku, nafuga bata, hakuna ajira, lakini mkono wangu na kichwa changu ni ajira. Nimeenda Njombe juzi, nimeona kiwanda cha parachichi, mambo mazuri sana. Unapanda tikiti, kuna vijana wanatengeneza sabuni, unapanda hizi chikichi hizi, sio hizi chikichi za mafuta ya mawese. Aha. Miaka mitatu unavuna, kuna mbegu mpya kesho unakuwa billionaire. Maisha yanaendelea, bado maisha yapo. Jifiche kwenye chimbo, ukitoka unaibuka una hela ya kutosha. Maisha yapo, inawezekana, hakuna kukata tamaa. Yale maisha yamenizoesha, yamenipa uimara, yale ya mapambano. Maisha yote unayopitia mapambano ya kutengeneza kuwa imara. Una kifua, tukwambie neno. Tunahitaji watu wenye vifua duniani, sio wanaolialia, sio wanaosikitika. Lazima tupambane. Wewe mimi napambana, natunza watu wengi, nalipa hata karibu milioni 10 na kitu. Natunza vituo hivyo, wakati mwingine vituo hivyo nakuwa mlezi tu. Tunatafuta watu wa kutusaidia, tunasonga mbele. Lakini lazima uonyeshe alama kwa. Huwezi kusema nisaidieni wakati huna alama inaonekana. Utasaidiwa kama kuna kitu umeanza. Kwa hiyo mimi nawasihi sana vijana, maisha bado yapo sana, mazuri sana. Hakuna kusikitika. Unapambana vipi? Unaona nini? Cha msingi sio jicho lako linaona nini. Kwenye mazingira ya mzoga mtu anaona asali. Hayo ndio maisha. Kwenye mzoga itoke asali. Kwa hiyo mimi napambana, maisha bado yapo. Na sasa hivi napanda minazi kibao. Minazi 200 naendelea kupanda. Pale nyumbani kwangu ukija ni eneo kubwa. Madari container. Ukija uliza kwa mchungaji kwenye ukuta mkubwa, ni ukuta mrefu kweli. Matofali yamewekwa hapo mrefu sana. Alafu huko ndani unakutana na ndimu huko, malimao, kila kitu unavuna huko. Kuna kuku humo na asili chakula bila kutoka jasho. Za mazoezi ya ndonga na chuma yamenifanya kuwa imara. Kama nipambane asubuhi saa 4 ndio naweza kunywa chai kama hakuna huduma. Alafu watu wananitembelea pale, wanaleta vijana wao dawa za kulevya kila siku. Wanaleta hapo. Muda na ninautenga muda. Kwa sababu ili uendelee mambo matano yanahitajika kwenye maisha: nguvu ya kifedha, lakini hali ya kiroho ya kujitunza, nidhamu. Lakini jambo muhimu pia muda. Muda mwingi tunapoteza muda kuangalia mambo ambayo hayana faida. Muda. Lazima ujifunze jambo, pange muda wako. Hata kanisani mimi nina muda. Hatuendelee kusali saa 1 unaingia mpaka saa 4 usiku. Mnatafuta nini? Mnaenda mbinguni siku hiyo? Au ndio kwanza unataka kumuona Mungu? Watu washasali. Fanya haraka pale muda tu ondoka utafute maisha. Sio tangu asubuhi mnaimba tu, watoto tu vitumbo vimetuna nyumbani. Kama wamekatika center bolt. Songa rudi nyumbani. Hata kutunza watoto ni ibada. Muda unakomboa muda. Kwa hiyo mimi nafanya kazi zangu hizo na watu wananisaidia.
Na naandika proposal zangu, naandika vitabu. Sasa tumeandika kitabu jifunze juu ya dawa za kulevya.
Ndio.
Tunawasaidia watu, tunaomba watu wa kuprint, tunagawa bure. Mashuleni watu wapate elimu. Kwa hiyo ukifanya jambo watu watakusaidia kwenye maisha. Utapiga hatua. Kwa hiyo kuna tunza watoto, nalipa ada mamilioni ya hela. Watu nakopesha wajane, nalipa kodi za nyumba za watu. Maisha yanaendelea. Kwangu mimi hela yangu naweza kuitoa yote, mke wangu anajua wala sijali. Sasa nimekuja bila kitu, nitaondoka bila kitu. Nimezaliwa bila kitu. Watu wa imani nyingine wananifurahisha kweli. So Wakristo ukifa unazikwa na nini na pilau yako. Imani nyingine wanakukamua usiondoke na kitu. Wale ndio fresh kweli. So unalinga wewe, piga kamua. Kamua uondoke mweupe. Hayo ndio maisha. Umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Lakini tafuta kitu. Uache kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nafanya huduma. Ninaandika andiko saizi. Tunaandika vitabu. Hakuna kupumzika. Kwenye gazeti la Mwananchi nilikuwa naandika makala huko. Sasa muda haupo, nalipwa pia huko. Naitwa huko kwenye, kama jana nimetoka Morogoro, Dodoma juzi usiku, nimeingia jana nimekwenda kwenye send off, nimeondoka hii leo nimekwenda huko Kibaha, nimekuja hapa, bado na huduma nyingine. Kwa hiyo Tanzania kiwanda changu mdomo na piga maneno hapa na maana inapatikana.
Sawa.
Unasema hakuna kazi, hata kwa MC huwezi. Unaandika international MC. Kumwambia mtu kumbatia nini huwezi. Wao kumwambia mkumbatie mwenzio, kwani yote kazi hiyo? Twende tukapande michikichi kwetu, twende tukapande ufuta miezi mitatu tu unavuna, jichimbie, pambana, jihurumie uhurumiwe. Jitese ili uhurumie wengine. Ukijihurumia unahurumiwa. Mimi nijitesa. Unaona nimevunjwa vidole hivi, nimevunjwa huku, unaona maisha, meno yameng'oka. Pote la ambaye lakini na hela. Nikiwa na hela meno watu wataiona hayo huu mwanya. Kama una hela utaonekana pengo. Ukimwambia mtu unanitemea mate, lakini ukiwa naye hata kumtemea anasema mzee, bahati mbaya tu na mane. Mwenyewe anaweza akawatukana nyinyi mkamshangilia. Hamuoni hela, unasema hujui utani wake huu. Sio utani, ana hela. Una hela unaongea tu, in fact of course una hela. Mbona watu wanakuswaga mapema, wamaliza tuondoke. Ukiwa na mane mpengo ile hawalioni. Watu wanaona bonge la mwanya. Wenyewe. Na yanangoka yote haya, lakini mimi najua natafuta mane. Watayasifu na watu wa kusaidia wako wengi, wengine ushemeji yetu wala huwajui. Hata utambulisho utakushinda, huyu nani shemeji yake babu. Lakini wamekuja wote kwa sababu una mane, shemeji yake babu unamhitaji. Hela, tafuta hela, tafuta maisha, mche Mungu, safari inaendelea. Usisikilize maneno ya watu, utakata tamaa. Songa mbele, ulikuja duniani wewe peke yako, utaondoka peke yako. Ni wewe tu uliyekuja hapa. Na Mungu anajua safari yako ya maisha. Anaandika Ayubu kwenye sura ya 23 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Ili neno kutoka ile kama gold, tafsiri yake nitatoka wa thamani, lazima ni wa thamani. Nikiwa mzee na sinzia hapo, mambo yanaendelea. Watu wa kukutunza kibao ukiwa na hela uzeeni. Huyu shemeji yetu wala hawakujui. Majina watakupichika mengi, boss, baharia, meneja, yote. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi natafuta na watu wanajitolea wananisaidia, na naenda nje huko pia kupambana. Lazima tuwasogeze watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Vijana hao wasikate tamaa. Vijana wasonge mbele. Ndani ya ujana kuna utayari wa kufanya jambo. Nani anamuelekeza? Wasingekuwa na utayari wasingefanya kazi hata ndogo ya kuuza kiatu. Anatembeza kiatu mtu, ukimwangalia unamuona mpigania uhuru wa kiuchumi. Huyu anahitaji kusaidiwa tu basi, apige hatua. Tembeza kiatu kutoka Keko mpaka Tegeta. Hao ni vijana muhimu sana. Anafanya kazi, analipwa mshahara 100,000, lakini anapambana, ndani yake kuna moyo wa kufanikiwa. Nani anamsogeza? Kuna mtu wa kumsogeza. Watu wanamlaumu, watu wanasema tungewatia moyo songe mbele. Mafedha yanayochangishiwa kwenye makanisa haya, wanajenga vitega uchumi, sio kazi yetu. Sio kazi yetu vitega huduma. Tuwatengeneze hawa. Maisha yaendelee. Mnajenga majengo hayo, siku moja yanakuja kuachwa. Wenzenu huko wanauza huko. Wanauza wanafanyika magodown. Nyinyi huko mnaendelea kujenga, tuwajenge hawa vijana. Tuwajenge wasonge mbele, maisha yataendelea.
Okay. Sidhani kama nimeshawahi kukutana na mtu ambaye anapigania watu kujisogeza na kujiamini na kujitakia heri kama wewe ambavyo umeongea. Na nafikiri hicho kitu sio kwangu peke yangu, hata kwa wenzangu ambao wako humu ndani. Tukitoka leo humu tutakuwa watu tofauti na kabla wewe haujaanza kuongea. Swali langu jingine ambalo linakaribia kwenda mwisho ni kuhusu imani. Yeah? Lately kumekuwa kuna makanisa mengi sana especially ambayo vijana wanayaongoza na mengi yanasifika kutokana na sadaka Na vitu ambavyo unatakiwa kutoa na vitu ambavyo unapata ndani yake. Mchungaji, inakukera ukiona kwamba labda watu hawajakaa kiimani zaidi ila wamekaa kimfuko zaidi, ama tuendelee kuifikiria kwamba huo ni upambanaji pia?
Uhitaji bwana, uhitaji ndio unatengeneza mambo mengi duniani. Uhitaji ukiongezeka, watu kwa sababu ya changamoto za maisha wanahitaji majibu ya maswali yao. Maswali ni mengi huyu. Sasa wakati mwingine unayemfuata akupe jibu naye anakuumiza zaidi. Kwa hiyo watu wanaona ngoja tuende kwenye nyumba za ibada pengine utapata majibu.
Ndio.
Ndio maana kwenye vilabu vingi walevi wengi, kwenye shule nyingi wasomi wengi. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Ndio maana wakati mwingine watu walihitaji nyama ya kuku sana na kuku wa kienyeji wachache. Wakati mwingine kuku wa mazingaombwe ya wiki mbili wiki tatu, wakisinzia kama wanafanya maombi kumbe wanakufa. Kabla hujamkanga mdogo, ukimkanga paja lake kubwa kuliko mwenyewe. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uhitaji huyu. Kuna mchicha sasa hivi wa chap chap. Siku tatu nne umeshaota uhitaji. Dhiki na tabu za watu wakaona majibu hata ya maisha ya kiuchumi yako kanisani, lakini sio sahihi. Fanya kazi. Katika kila kazi mna faida. Maneno matupu huleta hasara. Hakuna nyumba ya maombi, hakuna gari ya maombi, hakuna hela ya maombi. Anayekuombea akimaliza anaomba buku mbili yako. Sengejiombea mwenyewe apate hela. Sasa hapa uhitaji. Biblia inasema kule kwenye Mithali, Suleiman nampenda sana Suleiman. Alikuwa tajiri sana mfalme Suleiman. Anasema katika Mithali sura ya 22 mstari wa 4. Katika kila kumcha Bwana ni utajiri. Anazungumza vizuri. Anasema katika Mithali sura ya 14 mstari wa 23, katika kila kazi mna faida, maneno matupu huleta hasara. Watu wamechoka, kazi hamna, uhitaji mkubwa. Wanafikiri kule wakienda wanaambiwa lete hivi, fanya utapokea hiki, utapokea hiki. Maombi sio mbaya, dua sio mbaya. Hata kwa mashairi tunapokea dua, lakini ile inatutia moyo, fanya kazi. Fanya kazi hata ndogo, watu wanaweza kuongeza kwako. Kwa hiyo mimi siwezi kuona kero kwa ajili ya nyumba ya ibada sana. Watu wanaanzisha makanisa sana, sioni kero. Uhitaji ni mkubwa sana. Lakini je, wanaenda eneo sahihi ndio cha msingi. Lakini ajenda kubwa ya maandiko yetu ni tubuni na kuamini Injili. Basi watu watubu dhambi, wamwamini Mungu, wasonge mbele. Hayo mengine ni matokeo, maana hata wasioenda kanisani wanavyo. Wasioenda kuombewa wanavyo. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo mimi naona hata waongezeke, uhitaji ni mkubwa. Wakati mwingine pia Bible sasa hivi kama mtaji, ukiweza kuzungumza vizuri unaishi. Kwa hiyo watu wanahitaji sana, dhiki za watu na shida za watu, wamekosa majibu sahihi kwenye maisha, habari ya malezi, kazi hakuna, mahusiano tabu, kila kitu tabu. Ukimwendea mtu unaenda kumuuliza shida yako upate majibu, naye ana shida zaidi ya kwako. Basi unaenda huko kwa imani, kwa jibu la imani. Lakini hakuna kitu cha bure kwenye maisha. Fanya kazi. Watu wafanye kazi, alafu Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Habariki kazi za maombi. Ingekuwa hivyo mbona flyover zingetokea tu kwa maombi? Tokea flyover Ubungo. Tokea huku. Bado tunapita kwenye barabara za matope na waombaji wapo. Wangeombea barabara zionekane. Wanaenda kuombea mpunga Ruvu. Ota mpunga kwa jina la Yesu, ota. Ota mpunga, ota, ota njegere, ota. Watu wanateseka kulima, mwaka huu mvua ilikuwa hakuna. Dodoma kule hata hawajavuna alizeti vizuri, mvua hamna. Wangeenda kuombea mvua Dodoma. Ota alizeti bila mvua, ota alizeti, ota. Toka mafuta jikamue mwenyewe. Tunahitaji kazi wapendwa. Haya mengine yanatutia moyo, ni kama maombi ya kututia moyo. Usikate tamaa, mwanadamu anahitaji majibu ya maswali yake. Ukikosa jibu naenda popote kutafuta jibu la maswali. Pombe ni jibu la maswali ya maisha, usimlaumu mtu. Ile kudanga ni jibu la maswali ya maisha, wala usimlaumu. Hakupata jibu kwenye maisha afanyeje? Wewe unamlaumu, wewe unamkosoa badala ya jibu kumpatia jawabu la maswali yake ya maisha. Kwa hiyo kule wanakwenda ni vizuri, lakini kama wanaenda mahali sahihi. Cha msingi hakuna kitu cha bure. Cha msingi fanya kazi na sala, sala na kazi. Wameandika maombi na kazi. Hivi hivi utazunguka kwenye makanisa kama unakagua TRA. Mwisho unakufa rofa. Utazunguka makanisa, utawekewa mikono ya maombezi mpaka utapata kipara. Hamna kitu. Utanyoshwa mafuta mpaka uharishe. No man, hela inatafutwa, hakuna hela bure. Ndio maana tutafanya rodi kwenye hela wababe, utatoa mwenyewe. Kuna bapa la panga unatoa. Unaweza kuambia mpendwa toa hela, mpendwa toa hela, utatoa kwenye hela Mungu mwanajeshi. Hela haitakiwi bure. Kwa hiyo hao wafanye kazi tu. Makanisa waende, lakini wanahitaji imani ya kweli. Yuko Mungu peke yake aliyetuleta duniani, anaweza kutupatia kila kitu, sio mwanadamu. Asimame mbele pale aseme pokea hela, wapi?
Kuna kanisa wameenda wasema leo unapokea dola. Wameomba kuanzia saa 3 mpaka saa 8 usiku. Wamefungua kwenye mabegi ya tajero hamna. Ili waondoke wenyewe, wamefarakana. Kwa sababu watu wanahitaji vitu chap chap, subiri. Vijana wakati mwingine hawataki kusubiri, subiri. Maisha haya ni kusubiri. Hata walipozaliwa ungekimbia watoto wangekuacha, wangeona mzimu. Unazaliwa unatambaa. Ungezaliwa na meno yote yapo 32, watu wangeogopa ujue. Ni mambo ya hatua kwenye maisha. Uzaliwe na ndevu. Wewe. Umezaliwa na ndevu wangeona kikimzimu na ungeuawa kule kule unajua. Una ndevu zote. Ni hatua kwa hatua maisha. Sawa. Watu wa leo hawataki kusubiri ujue. Wanataka kila kitu wapate. Sisi tu kwenye maandiko wanasema Mungu aliumba ulimwengu kwa siku ngapi? 6. Ni hatua kwa hatua. Angeweza kuumba siku moja, lakini amemfundisha mwanadamu kusubiri. Maisha hatua kwa hatua, unapambana. Sasa watu wanataka akizaliwa leo awe na Prado, awe na gorofa, awe na nini. Sasa hakuna hivyo. Na sasa labda nikienda kule kuombewa ninapata. Wanakupotezea muda ujue. Pokea. Alafu anayemaliza kuomba anadai buku mbili yako. Anakupuna na ile buku mbili yako yote unafutwa. Mwisho unajua sasa unarudi vipi? Badala ya majibu umeongezewa maswali. Umeenda kupata majibu unarudi na maswali zaidi. Buku mbili yako ishachukuliwa. Unazunguka, fanya kazi, watu wafanye kazi. Mimi nafanya kazi na maombi. Mtu akitaka, jambo la kwanza sio maombi. Jambo la kwanza ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Kwamba hapa hapa nilipo naweza kufanikiwa. Maisha haya yanaweza kufanikiwa. Sisi zamani tunanyanyua chuma. Watu wanakuja kuchagua kusimama kwenye milango ya dance. Piga nondo mwili unauma akiwa wanachagua kwenye milango ya dance. Wengine wamezaliwa miili yao biashara tu. Ukimwangalia hivi unamwona biashara mrefu. Angekimbia mbio mwanariadha anapata hela. Kwa mimi hapa kimo changu cha vituko wakati mwingine napata hela kimo hiki. Yaani wewe ulivyozaliwa biashara mwili wako. Sasa mwenyewe ukijitazama unajiona una mwili tu wa kawaida wa kuoga. Mwili wa kuoga, mwili wa kawaida hata bobi anao, hata nyau anao. Mwili wangu hivi nilivyozaliwa katika hali yangu niliona najikubali kwanza, jikubali. Jikubali kwa mazingira haya yanaweza kufanikiwa. Ndio maana mimi najikubali kimo cha maandamano. Nikiwa kwenye haisi nikisimama haleluya, nikiketi Bwana asifiwe. Ukiwa mrefu kwenye haisi ukisimama unajipinda kama mtuhumiwa, ukiketi kama mkuna nazi. Mimi hapa taulo najifunika. Safari inaendelea, najikubali hivi nilivyo. Nikifika mahali wanajua amefika Hananja. Maneno ninayosema hapo watoto watajua Hananja amefika. Najikubali kwanza. Watu hawajikubali. Wanafikiri wanaweza kwenda kwa mtu mwingine akawatengeneza safari ya maisha. Hayapo hayo. Jitengeneze mwenyewe, umeletwa ili usaidie, sio usaidiwe. Nani akusaidie? Anaweza kusaidia naye yuko hoi. Kwa hiyo mimi naona makanisa yaendelee. Uhitaji mkubwa, lakini unaenda mahali sahihi. Lakini la pili, shida zao haziwezi kutatuliwa kule, unaenda kutiwa moyo tu. Unachotakiwa ufanye kazi.
Wewe umezaliwa kwenye dini, kwenye familia yako walikuwa ni watu wa imani au kawaida tu?
Ndio maana nilikwambia ukizaliwa duniani mambo mangapi pale mwanzoni? Manne unakutana nayo. Kwanza jina. Unapachikwa jina lolote ile. Hata hapa ningeitwa Suzuki, wala simjui ningekubali. Suzuki naam. Mika ukubwani tunajiita mwenye pengine McDonald hivi. Jina unapachikwa tu. Kwa hiyo na wazazi ndio kiwanda kilichokuzaa kinakupatia jina wanavyofikiria wao. Wamegombana huko wanakuita jina si wema, mimi si wema. Lakini unakubali unaitwa si wema tangu utoto. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye dini. Dini uchagui. Unazaliwa kwenye dini wa Kristo, nikazaliwa huko. Lakini ungeruhusiwa kuchagua kabla ya kuzaliwa, utachagua mwenyewe. Lakini hayo kwa sababu umeshazaliwa kwenye mazingira hayo, unapachikwa tu. Unaambiwa wewe Mkristo. Wewe Mkristo utokea wapi? Lakini sasa inabidi ukubali. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwa wazazi, baba Mkristo, mama Mkristo, nikazaliwa huko.
Ulikuwa unapelekwa kanisani, mafundisho nini?
Napewa kanisani kwa mtoto, na ndio maana nililelewa kwa mchungaji. Yule mtu wa kwanza unakutana naye kwenye maisha anaweza akatengeneza tabia yake kwako. Yule mchungaji akatengeneza mazingira hayo ya mimi kuwepo kanisani. Lakini ningezaliwa kwa Waislamu ningekuwa Muislamu. Kwani kuna shida gani? Ningezaliwa kwa Wabudha ningekuwa Mbudha. Ningezaliwa kwa watu ambao hawana dini ningekuwa sina dini. Mimi ni mtu kwa Mungu nina thamani kuliko hizo dini huyu. Kuliko jambo lolote lile mimi nina thamani zaidi mbele za uso wa Mungu. Ndio maana nilikwambia vitu vyote muhimu ameshika Mungu. Kufa ameshika Mungu, kuzaliwa ameshika Mungu, hewa ameshika Mungu, usingizi ameshika Mungu. Hakuna hapo kujivuna hapo. Unataka usitaki. Mimi nimezaliwa kwenye mazingira hayo, nimewakuta wale wa Kristo, lakini nimeishi na Waislamu. Nimeimba kaswida mimi, nimeswali msikitini mimi, wao naona ni wanadamu. Nimeimba jana iwanaimu sadulima. Nimeimba kazaliwa Maka mji wa baraka sadulima. Aijana iwanaimu.
Na njiwa manga mlango, mimi naimba Allahu Allah Allahu Allah. Wote watu ndugu zangu wote hao. Sisi ni Watanzania. Amen. Sisi ni watu machoni pa Mungu. Thamani yetu inafanana machoni pa Mungu. Wote tuna thamani. Halafu atakayejua kwamba tutaingia mbinguni au watu wengine ni Mungu, sio sisi. Wewe sio sekretari wa Mungu. Wewe subiri mwenyewe utaingia au uingii. Wakati mwingine tunagombania maini, mwenye ng'ombe hajachinja. Mungu akigaili itakuwaje? Unatoa na ngeu tu bure hapa. Kwamba wataenda hawafai. Mwenye ng'ombe hajachinja, nyewe umetoa na ngeu tayari. Akigaili kuchinja, mshatoa na ngeu, mmetoa na damu. Mwache Mungu aamue mwishoni. Safari ya kwenda mbinguni ya mtu mmoja, ataamua mwenyewe. Lakini watu waelezwe mambo ya imani, ila tusilazimishane. Usimlaumu mtu kwa dini yake, usimlaumu mtu kwa rangi yake na kabila yake. Hivyo vitu anavikuta duniani. Watu leo wanapanda udini, wanapanda ukabila, kitu cha hatari sana kwenye maisha sana. Mimi nampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli siku moja nitaona naye nitamwambia katika vitu ambavyo amenifurahisha kitu kimoja, ile salamu ya Watanzania. Ana salamu kubwa kweli, na wasalimu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mnasumbuana tu slogan sio kwa na maana. Bwana asifiwe. Nenda kanisani kwenu huko. Hapa kikao cha serikali. Sisi tumsifu Yesu Kristo. Slogan ngapi? Mwana kondoo ameshinda. Sasa tunaitikia ngapi? Mpaka tunachoka amen. Amen. Utafikiri tuko kwenye shule amen. Ngapi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mimi ndo napenda. Sisi ni Watanzania. Pale hatukutani kutangaza ibada au kutangaza dini. Tunakutana kama Watanzania, damu moja, taifa moja, ndugu moja, sisi ni ndugu. Kwa hiyo mambo ya dini haya wakati mwingine nafikiria mambo ya kawaida tu. Lakini kutenda wema, kumwabudu Mungu au Allah au Mungu ni muhimu sana kwenye maisha, bila kujali uko dini gani. Mche Mungu basi, bila kujali dini gani. Hizi mambo ya dini haya mambo ya watu wengine, na dini ziko nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo muhimu kumwabudu Mungu. Yupo Mungu na anatupenda wote aliyetuumba sisi. Kama makosa kila mtu akatubu kwa Mungu wake. Tusilazimishane watu, tusimlaumu mtu. Sisi.
Swali gani gumu ushawahi kuulizwa kiimani tuseme, kwa sababu sometimes unakutana na watu ambao hawaamini kwamba kuna Mungu, sawa eh? Wanaamini kuna labda wanaamini kwenye sayansi au wanaamini kwenye kutenda wema utapata wema au mambo kama hayo. Swali gani gumu ambalo mtu ameshawahi kuuliza kwa sababu tu anaona wewe ni mchungaji?
Hilo hilo watu wengine wanauliza kama walivyosema, kweli Mungu yupo? Sasa mtu akiuliza hivi hajui maana ya imani. Imani sio sayansi au sio utafiti. Ndio maana imani ni kukubali hata kama hujaelewa. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo mtu huyu anayeuliza kweli yuko Mungu, huyu yuko sahihi pia, bado imani haijamshukia kwake. Ikimshukia imani ya Mungu ataamini, wala usimlaumu bado. Na hawezi kusema mtu tumefunga goli kabla mpira hujaingia golini. Ngoja uingie ataelewa tumefungwa. Kwa hiyo wakati mwingine hawa inakuwa bado hajaelewa. Unamwacha hivyo hivyo ataelewa pole pole. Si lazima watu wote walazimishwe waelewe kama unavyoelewa wewe. Hatua kwa hatua tunasema nao. Mtu akisema hakuna Mungu, bado ile imani inayohusu Mungu haijaingia kwake. Ndio maana imani sio kuelewa, imani ni kukubali kwamba iko mbingu, hata kama hujaiona unatakiwa useme amen. Ukiuliza kajenga nani, nenda chuo kikuu kafanya utafiti. Huku tunakubali bila kuelewa. Makanisani sio tunaambiwa mbinguni kuna milango ya dhahabu. Usiseme nani ametengeneza, sema amen. Ukitaka kuuliza hiyo nani amejenga, nenda chuo kikuu. Kwa imani wakati mwingine bila kuelewa unakubali. Hiyo ndio imani. Na imani inatoa majibu ya maswali ambayo dunia imeshindwa. Yale mambo ambayo hakuna majibu kwenye dunia, imani inatoa majibu. Mwanadamu anahitaji jibu la maswali yake kwenye maisha. Ndio maana kama hakuna mtu wa kumwambia mateso yako na maswali yako, unamshirikisha hata mtoto mdogo, eti wananionea hapa, mpaka aseme hata hujaonewa, ndio unapata amani. Namba mbili, namba masaidiano. Lazima ushirikishe mtu kwenye maisha. Utashirikisha mtu hata kama hana majibu, lakini lazima akwambie jibu lolote unakubali. Huyo ndio mwanadamu. Mwanadamu anataka majibu ya maswali yake kwenye maisha. Kwa hiyo imani inasaidia kutoa majibu hata yasiyoonekana, ndio imani. Mambo ambayo hayaonekani unaamini. Ukimwambia mtu nakuja Tabora nichinjie kuku, hujui kama utafika, unaenda kwa imani. Na anachinjwa kuku, unaweza ukafika ukamla au usifike, unaishia Igunga, chuma kimetoka, unaondoka duniani. Imani. Mtu asiyekubali uwepo wa Mungu wala ina shida. Pole pole atamkiri Mungu, hajui maana ya imani.
Mchungaji, asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nimefurahi kukuona.
Nami pia.
Nimefurahi umefika.
Yes.
Najua una mambo mengi sana lakini umekubali kuja hapa kuzungumza na sisi. Sisi ni mashabiki wako. By the way, Michael hayuko hapa lakini yeye ndo ambaye aliniambia kuhusu wewe. Mimi hata nilikuwa sijui kuhusu wewe. Kwa hiyo baadaye kuniambia ndo nikamwambia okay. Kwa hiyo nikaenda nikajiridhisha. And then nikatafuta namba yako, watu wa ITV ndo walinipa namba yako. Nikakupigia na ulikuwa mkarimu sana kwangu mimi. Kwanza nilianza kuwatumia wao. Nikaona kama vitu haviendi, lakini nilipokutafuta mimi mwenyewe nipo ushirikiano wa hali ya juu sana, na kushukuru sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, akubarikie kila kitu chako ambacho unataka, akupe ubilionea ambao unautaka.
Amen. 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 Yes. Hata kama sio mimi, wajukuu zangu.
Sawa, aendelee kusaidia yale ambayo unayaona na aendelee kukufanya uwe mfano kwetu sisi kama ambavyo uko leo hii ya.
Nitabiria mema.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Umemsikia mwenyewe Mchungaji Richard Hananja akituambia yote ya kiimani, ya kidunia, ya kidini na zaidi ya kujiamini sisi wenyewe. Yangu matumaini leo umeondoka na kilo na nusu ya imani ambayo itakufanya uendelee kuwa bora kuliko ambavyo ulikuwa wakati tunaanza kipindi hiki. Kwa niaba yake na kila mtu mundani, asante sana.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain.